Ni tarehe 28 mwezi wa 7 mwaka 2025. Ni mwaka wa uchaguzi, heka heka za uchaguzi zinaendelea. Ikumbukwe kwamba leo ni siku ambayo watu wengi wanaitarajia kwamba Chama cha Mapinduzi kitasema nini. Na jambo lenyewe ni nini? Jambo lenyewe ni urejeshwaji wa majina katika majimbo zaidi ya 200 hivi, ambapo katika nchi ya Tanzania yanatarajiwa kufanyiwa uchaguzi wa kura za maoni kupitia Chama cha Mapinduzi baada ya kamati kuu, kamati ya maadili, na sasa majina yanatarajiwa kutoka siku ya leo kwa wale ambao walikuwa wamenunua fomu ya Chama cha Mapinduzi kuwania nafasi za ubunge pamoja na udiwani katika nchi yetu ya Tanzania. Ni majina mangapi? Yanatarajiwa kurejeshwa majina matatu kila jimbo, lakini kwa marekebisho ya katiba madogo yaliyofanyika hiyo juzi kwa Chama cha Mapinduzi, huenda baadhi ya majimbo yakapata zaidi ya wagombea watatu ama vinginevyo. Lakini si mada husika ambayo nimeona kwamba tuzungumze siku ya leo. Ninachotaka kukwambia siku ya leo ni kwamba kuna vitu kama viwili vitatu ambavyo tuzungumze kwa pamoja na kutafakari. Ninachokiona kwa mtazamo wangu kutokana na siasa za Tanzania ni kwamba Chama cha Mapinduzi chenyewe hakina uhakika kushinda uchaguzi wa Tanzania. Sijakosea, na ninasema hivi, Chama cha Mapinduzi chenyewe hakina uhakika wa kushinda moja kwa moja katika nchi ya Tanzania ama katika uchaguzi mkuu ujao. Kwa nini? Kila mmoja, Waswahili wanasema kwamba mwenye macho aambiwi tazama. Chama kikuu cha upinzani nchini Tanzania, Chadema, ama Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, hivi karibuni kama mnavyojua kimepigwa pini. Si kwamba kimepigwa pini tu katika hali ya kawaida kwamba tu kwa sababu eti ya kanuni kutoka kusainiwa, la hasha. Kila mmoja anajua mwenye macho haambiwi nini? Mwenye macho haambiwi tazama. Lakini nini ambacho Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kimefanya? Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kinadhani kwamba katika nchi za Afrika kuna kitu kinaitwa demokrasia, kitu ambacho ni jambo gumu sana. Ni jambo gumu sana. Huu ni utaratibu tu ambao unaelezwa, ambao wanauweza watu wengine huko, lakini sio nchi za Afrika. Tutazame hata Burkina Faso juzi, Rais wa Burkina Faso Ibrahim Traore amefuta tume ya uchaguzi. Maana yake uchaguzi usiwepo kwanza katika kipindi kile ambacho kilikuwa kimepangwa kwa namna moja ama nyingine. Lakini vyama vya upinzani kwa ujumla wake, naona wametofautiana mtazamo. Hilo si jambo baya. Kutofautiana mtazamo kwangu mimi sio jambo baya, ila kutokana na mila na desturi na haki kutotamaraki katika nchi za Afrika, sidhani kama Chadema wamefanya vizuri kususa uchaguzi. Chama chochote ambacho kinadeka kwa chama tawala, chama tawala ndio furaha yake. Nkoni waombe kata kesho na kesho kutwa, Chadema acheni kudeka. Chama cha Mapinduzi hakiogopi mtu anayedeka, na ndio maana pia kinajizatiti kwa mbinu tofauti tofauti ili chenyewe kiendelee kushinda. Na ukideka wala hakina shida. Ni muhimu sana sasa tuone, kwa sababu tumeamua kuingia katika mtindo unaoitwa wa demokrasia. Ni vema kila chama jambo ambalo kinalifanya kisionekane kwamba kimefanya tofauti. Chama cha Mapinduzi kinachoyafanya kinafanya vizuri tu, Chadema kinachoyafanya kinafanya vizuri tu, na vyama vingine vinavyosema kwamba tutaingia kwenye uchaguzi navyo vinafanya vizuri tu. Kwa hiyo niombe kitu kimoja kwamba tusije tukafarakana kwa sababu ya mitazamo ambayo haina athari kwa nchi yetu, kwa sababu tumeamua wenyewe, tulikubali kuingia katika mifumo hii ya demokrasia. Na tukumbuke haswa Chama cha Mapinduzi kikumbuke kilianzisha na kuasisi mfumo huu wa elimu kwa wote, elimu ya sekondari. Hawa vijana wanaomaliza Au waliopita katika shule za sekondari na vyuo na vyuo vikuu, si wale ambao walimaliza zamani. Hawa ni kizazi cha sasa. Kizazi hiki cha 2000 kinajua vitu vingi, ukizingatia kwamba kuna utandawazi saizi, kinaona dunia nzima nini kinachoendelea. Hata sasa nacho kinaona Tanzania nini kinachoendelea. Mtazamaji, muda huu ni kupumzisheni tu kidogo, ila nataka kukwambieni tu kwamba leo tarehe 28 mwezi wa 7 mwaka 2025 majina ya walionunua fomu ya Chama cha Mapinduzi kugombea ubunge na udiwani yanarejeshwa leo, na sasa tutaona. Na ikumbukwe tarehe 29 mwezi wa 10 mwaka 2025 ndipo kutakuwa na uchaguzi mkuu katika nchi ya Tanzania baada ya vyama vingine vyote kufanya utaratibu wa kuwapeleka wagombea katika nafasi za udiwani, ubunge pamoja na urais katika tume ya uchaguzi ambayo kwa sasa inaitwa Tume Huru ya Uchaguzi. Kuna pahala niliwaambia kwamba ukizungumza masuala ya uhuru au haki katika nchi za Afrika, just NM, Waingereza wanasema hivyo, just NM. Swala la uhuru na haki bado kidogo, bado kidogo, bado kidogo. Yeah, nadhani tunaendelea kujikongoja na tunaendelea kujifunza, lakini swala la kusema sijui tuna tume huru ya uchaguzi, just NM, sawa sawa na unaposema kwamba kuna kitu kinaitwa eti police service. No, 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 no. That is the police force. Yani just a name. Yes, naomba nileweke hivyo, lakini ukumbuke kwamba hakuna mwenye uhakika wa kushinda. Ndio maana mbinu zote zinafanyika. Usiamaki mtazamaji, huo ni umeme unarudi sasa katika chumba hiki tunachofanyia matangazo ama tunachofanyia kurekodi vitu ambavyo tunavirekodi kwa namna moja ama nyingine. Ndio Tanzania yetu, umeme ulikuwa upo, sasa umerudi. No election, no electricity, si no election, no si nini, yote ni no, lakini mbele huko namalizia mwenyewe. Karibu mtazamaji nawe kwa mtazamo wako, lakini tukisubiria majina ya wagombea nafasi za ubunge na udiwani katika ndani ya Chama cha Mapinduzi kwenda kwa wajumbe. Sema wajumbe. Naam, karibu.